Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko.
Bwana, mizigo juu.
Mizigo jezi jezi, si unajua tena.
Burudani, umefurahi?
Ya, nimefurahi kwa asilimia nyingi kwa sababu nimeona timu yangu imepambana vizuri na hatujaweza kuruhusu goli la ugenini. Umeona, alafu no Aucho, no Pacome, no Yao. Mechi bado haijaisha, kuna dakika 90 zingine za nyumbani kwao.
Pengine unadhani nafasi bado iko wazi kwa Yanga kufanya makubwa katika hii robo final?
Ya, mpaka sasa hivi bado nafasi iko wazi sana. Yaani iko wazi kwa sababu mechi haijaisha. Yaani kama point tuna point moja moja. Kwa hiyo kuna dakika 90 zingine za nyumbani kwao. Alafu tunaenda kule full mkoko. Yaani full kama full house basi full mkoko. Yaani tunaenda wote tunakuwa tumekamilika, kina Aucho, kina Pacome nini hivyo. Kwa hiyo timu yangu imecheza vizuri, tumetoa sare lakini bado mechi haijaisha. Kuna dakika 90 zingine nyumbani kwao, lolote linaweza kutokea na kuhakikishia Yanga anaenda nusu finali.
Kiwango kilichoonyeshwa na Young Africans, wachezaji walioanza wanastahili na umeridhika kwa 100%?
Ya, wanastahili na nimeridhika kwa 100%. Tena naweza nikaongeza na zingine. Kwa sababu gani? Timu imepambana vizuri kwa sababu tulikuwa tunacheza, yani Mamelodi walikuwa wanajitafuta. Kusema ukweli, Mamelodi wanajitafuta kwa sababu wanacheza na timu kubwa ambayo kwamba ukifuatilia kwenye ndani ya dakika 90 tuna mambo mengi sana. Mtu ambaye anaongoza kwa goli nyingi, Pacome hajacheza. Mamelodi hawana mchezaji ambaye ana goli 3 kwenye michuano hii. Mamelodi hawana mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi kwenye michuano hii kumpita Aucho. Mamelodi hawana mchezaji ambaye ana assist nyingi za kumpita Yao. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ukiangalia timu yangu imecheza vizuri, tumewakosa wachezaji watatu tegemezi na waliokuwepo pia wamefiti. Wamefiti kwenye mfumo vizuri, wameupiga mwingi. Ninakuhakikishia kuna dakika 90 zingine tunaenda kucheza nyumbani kwao. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga naiona nusu finali.